Maombi ya kuomba na wewe kwa ajili ya miguu iliyovimba. Miguu yako imevimba, au pengine miguu yako unasikia ganzi, au unasikia kama inapata moto, yaani unasikia kama inawaka moto, na wakati mwingine unasikia miguu kama inachoma choma, wakati mwingine hata kukanyaga chini kuna kwa shida. Mwingine una kidonda kwenye mguu kwa muda mrefu, kimekusumbua, kimekataa kabisa kupona, kinapona kinarudi tena, kinapona kinarudi tena. Mwingine mguu umevimba, ulipata tu majeraha kidogo au kaumia mahali kidogo au kateguka au kaanguka, lakini baada ya hapo unakuta mguu unazidi kuvimba, miguu inauma, huwezi kufanya majukumu yako tena kama mwanzo. Nataka nikwambie kwamba maombi ni dawa. Mungu anaweza kukuponya, Mungu anaweza kukutetea. Nahitaji jambo la msingi, upate maji. Pata maji kidogo tu, pata maji kidogo tu yoyote yale nataka niombee. Hayo maji utayaweka kwenye miguu yako. Kama ni kidonda basi utanyunyizia tu kidogo isilete shida, na kama imevimba basi utaogesha mguu wako. Na kama unasikia ganzi au inawaka moto miguu, basi wewe pia utaweka maji mengi, na amini kabisa kwamba Mungu atakufungua juu ya shida hiyo. Kama uko tayari sasa, nataka niyaombee maji hayo. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu mara zote unanisikia. Hata wakati huu Bwana nimeinua imani yangu. Ninaomba Bwana maji haya yapokee upako, yapokee nguvu. Siweki tumaini kwenye maji, lakini naamini ni kitu ambacho kinaweza kikamsogeza mtu huyu kiimani kwa haraka akaweza kupokea uponyaji. Baba, ninayatakasa maji haya na yabariki, kama vile maji ya birika lile ambalo malaika walikuwa wakitibua, watu wakiingia mahali pale wanapokea uponyaji wa magonjwa yao. Waliokuwa na ukoma, vidole vinaota, miguu inaota. Baba, ninaomba maji haya yakafanye muujiza. Maji haya yakafanye muujiza kwa jina lako. Ninakuomba kupitia jina la Yesu Kristo, nenda kamponye mtu huyu kwa ajili ya ukuu wako. Ameweka tumaini kwako, amekuamini wewe, na wewe umesema kwamba mtu yote akikutegemea wewe hataaibika wala hatatayarika. Baba, ninashuka mbele zako kwa magoti na kunyenyekea. Naomba uponyaji siku ya leo. Naomba ukaondoe maumivu ya mtu huyu. Naomba ukaondoe mateso ya mtu huyu. Tizama, amehangaika, amekosa msaada, ameweka tumaini kwako, anajua ni wewe utakayemsaidia. Wakati mwingine huenda kuna mikono ya watu, huenda kuna nguvu za giza, na huenda kuna uharibifu ambao shetani anataka inue, taarifa mbaya na vitu vya giza. Nakataa kila taarifa mbaya. Natamka miguu hii ipokee uponyaji. Natamka mtu huyu ainuke tena. Natamka mtu huyu aendelee na majukumu yake tena. Hayo maumivu na yakausha, hayo mateso na yakausha. Ewe maji, pokea nguvu katika jina la Yesu. Basi baada ya kuombea maji, utaendelea kuyanyunyiza kidogo kwa wewe ambaye uko na changamoto ya kidonda fulani. Lakini kama ni miguu imevimba, basi wewe paka tu maji hayo, endelea kupaka wakati naendelea kukuombea, na utaenda kuona mkono wa Mungu. Bwana Mungu, naleta mguu huu na miguu hii mikononi mwako. Najua kwamba Mungu hujamuumba mtu huyu ateseke hivi. Ninakata hiyo roho ya giza, nakata hayo maumivu na hayo mateso. Yeyote aliyesimama kinyume na mguu huu, kinyume na miguu hii, naenda kumteketeza kwa jina la Yesu. Taarifa mabaya ya magonjwa naifuta kuanzia sasa. Ewe magonjwa, na kuondoa, toka kwa jina la Yesu. Na kuondoa, achia miguu hii, achia mguu huu, achia mguu huu, achia miguu hii kwa jina la Yesu. Nakemea miguu kuwaka moto, nakemea miguu kuvimba. Toka hiyo maumivu, yeyuka huo uvimbe, toka huo uvimbe, toka uvimbe, miguu kuvuta, kuuma sana. Nakatayo roho ya giza, nakatayo magonjwa, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Mguu unawasha, mguu unapata moto, hiyo roho ya moto kuwaka kwenye miguu nakataa kwa jina la Yesu. Toka we pepo, toka we maradhi, hauna mamlaka, na kuondoa ndani ya mwili huu, toka kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya Mungu, moto kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyekaa kwenye miguu, ewe roho ya mapooza, toka cha miguu, toka cha miguu. Nakataa kubaki hapo hapo, nakataa kutokuendelea na shughuli zako. Ewe roho ya giza uliyemweka mtu chini, uliyemkalisha hapo kwa muda mrefu, hicho kidonda natamka kikauke. Pokea uponyaji, kaushwa, kauka, kauka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea muujiza, inuka tena. Maumivu yote nayang'oa, vutwa, toka ewe maumivu, ondoka sasa, ondoka sasa. Nayang'oa maumivu, naondoa maumivu ya kuachie sasa, maumivu yote yaondoke, ondoka maumivu, ondoka maumivu, yeyuka, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu. Inuka tena, inuka tena, ganzi toka, ganzi toka, ganzi toka, ganzi toka, miguu kuishiwa nguvu, miguu kuvimba, toka we pepo, toka we pepo, ninakukataa ndani ya mwili huu, chomoka, toka, achia, toka, achia, achia miguu hii, achia mguu kwa jina la Yesu. Mguu kuvuta, toka, Toka maumivu, toka maumivu, toka maumivu, toka maumivu kwenye hizo jointi, kwenye hiyo visigino, achia vidole hivyo kwa jina la Yesu. Hicho kidonda kauka, toka maumivu yote, yeyuka. Ewe pepo unayezuia uponyaji, unayezuia mkono au mguu kukauka kupokea uponyaji, toka kwa jina la Yesu. Ninakupiga kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Pokea uzima hapo ulipo, pokea uzima, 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 uwe mzima kuanzia sasa. Haya, pokea uzima. Damu ya Yesu Kristo ikutakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia uzima ndani yako. Magonjwa hayana nafasi, maumivu hayana nafasi. Pokea wepesi, maumivu yote na yakausha. Ondoka maumivu, yeyuka maumivu, yeyuka maumivu, yeyuka maumivu, yeyuka maumivu, yeyuka maumivu, yeyuka, yeyuka kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Yarudie rudie tena maombi haya, utaenda kuona muujiza ukitokea kwako. Amini kwa Mungu yote yanawezekana. Amini kwamba Mungu atakuponya. Nina imani na ninaamini kwamba Mungu anaenda kukuinua. Utasimama na kuendelea na majukumu yako kama kawaida. Adui ameshindwa kabisa. Ameshindwa maana Mungu yuko upande wako. Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Ninaamini kwamba utanipa ushuhuda kwamba mtumishi wa Mungu ni mimi nilikuwa siwezi, sasa hivi ninaweza tena. Ubarikiwe sana. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Umebarikiwa na maombi haya, unatamani upate namba yangu. Namba WhatsApp ni hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Namba unayoona kwenye skrini yako iliyoandikwa WhatsApp ni namba yangu ya WhatsApp. Namba ya kuachilia sadaka yako ya hiari ni hiyo iliyoandikwa sadaka. Mungu akubariki. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa, YouTube andika Maombi ni Dawa. Ikiwa huja subscribe na kunifollow, basi usiache ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.